Mkuu wa wilaya ya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja Hassan Ali Kombo ametoa wito kwa wananchi wa wilaya hiyo kujitokeza kwa wingi katika zoezi la marudio ya daftari la kudumu la wapiga kura linalotarajiwa kuanza tarehe 5 hadi tarehe 6 mwezi wa 6 2020.
Nitoe wito tu kwamba wale wote ambao watajitokeza kwenda kujiandikisha katika hii mara ya pili, daftari hili la ZEC kwa la marejeo, sisi tunategemea tarehe 5 mwezi wa 6 na tarehe 6 ambayo ni Ijumaa na Jumamosi, daftari la marejeo litafanyika au shughuli hiyo itafanyika ndani ya wilaya yetu. Shehia zetu ni 44 na tayari tulishakaa na maafisa wa ZEC kuangalia utaratibu, kwa tumekubaliana vituo vyetu ni vile vile.
Wito huo ameutoa wakati akizungumza na ZinjibarTV huko ofisini kwake Gamba na kuwataka wananchi kufuata maelekezo na utaratibu utakaotolewa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC ili kila mwananchi apate haki yake ya msingi kwa mujibu wa katiba.
Wale wote ambao watajitokeza kwenda kujiandikisha katika hii mara ya pili wakubali kufuata maelekezo yakiwemo ya tahadhari ya kujikinga na maradhi ya korona, ikiwemo kuvaa barakoa, kunawa katika vituo hivyo, lakini na pia kusimama kwa kuacha nafasi. Kwa hivyo niombe lisije likawa jambo la ajabu hili ikawa tena linaanza kutoa hoja, mbona nimetakiwa nikae kule nisimame kule. Huu ndio utaratibu kwa sasa. Kwa hivyo lazima tukubaliane nao, na niwahakikishie tu kwamba kila ambaye anastahiki kujiandikisha basi ataandikishwa ndani ya siku hizo mbili bila kuwa na matatizo yoyote, lakini tahadhari ni muhimu zikawa zinazingatiwa.
Mkuu huyo wa wilaya ameeleza hali halisi inavyoendelea katika wilaya hiyo kuhusiana na janga la COVID-19.
Tuliweka nyumba moja ambayo ni kituo cha afya cha Kigomani pale, ikitokezea kwamba kuna mtu tuna mashaka naye kwanza kwa afya yake, hasa temperature, basi ilikuwa tulijipanga tuwaeke pale, na tuliweza kuwapata vijana ambao walitokea upande wa Tanzania bara hapo Tanga, walikuwa wameingia kinyume na utaratibu, na tuliwaweka pale kuanzia tarehe 14 ile mpaka tarehe 28, siku 14 wakiwa chini ya uangalizi. Na bahati nzuri tulipomaliza zile siku hakukuwa na ambaye alikuwa na ameonyesha dalili za maambukizi. Tuliwaruhusu wakaenda kuungana na jamii.
ZinjibarTV imetaka kufahamu wanaelimisha vipi wananchi juu ya kujikinga na janga la COVID-19 hasa katika kipindi hiki cha marudio ya daftari hilo.
Tumeweza kugawa vifaa vingi tu vya kujikinga kupitia halmashauri yetu ya wilaya Kaskazini A, lakini tunayo NGO moja ya Sister Island pale Nungwi, lakini tunao wenzetu wa hoteli ya Bravo kule Kiwengo walitupatia kwa ajili ya wafanyakazi hapa, lakini zipo na taasisi mbalimbali ambazo ziliweza kutoa. Wakati ule hata mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Chaani Nadir Abdul Latif yeye alitoa kwa jimbo lake, kwa hivyo alikuwa amesaidia vizuri jambo hilo.
Mtazamaji wa ZinjibarTV, ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kutoa maoni yako. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.